Chakula ukiletewa na Mkristo jirani yako, ndugu yako, amekipika chakula kile siku ya sherehe yake kwenye Krismasi, ni halali kukila, hakuna kasoro yoyote ya kula chakula kile. Kula chakula hicho, wala usiachi chakula hicho.
Koma, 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 na kweli ukome, usione uroho kakupeleka vibaya. Na kuna watu wengine wanasumbuliwa na uroho tu, si jingine, si ana kuku hajala kuku siku nyingi, basi ameiona leo, la sasa itakuwaje? Ndio hao wenye kupenda kuhalalisha vitu.
Sasa chakula ni kitu kingine. Mimi nasema kwamba hizi hoja za msingi kwamba chakula kile ni haramu, ni makosa, si sahihi, bali akikuletea chakula kwenye Krismasi, kula.
Uroho tu unamsumbua. Cha chakula cha siku moja kitakuondolea nini? Kitakusaidia nini? La yusmin wala yughni min juu. Kwa hiyo Waislamu tukome pale sheria inaposema tukome, na twende pale sheria inapotuambia twende, na lazima kama haki ielezwe, alhalalu bayin walharamu bayin, haramu iko wazi na halali iko wazi, na watu waizungumze. Wa bainahuma umurun mushtabihat, yapo mambo yenye kutatiza yachanganuliwe ili watu wafanye nini? Wayajue, sababu kuna watu wengi wa kawaida ashwaia hawa huwa hii wao ni mambo ya kawaida tu, kwenda kupongezana, kushirikiana kwenye sikukuu, wako huko mabichi na nini na madisko, manguo, manani, anaona kama ni sikukuu tu zote, yani unajua ni sikukuu tu shehe. Hapana, dini yako inasemaje katika hilo? Sheria zako zinasemaje katika hilo? Kama ilivyokuwa kwa wenzetu pia na wao wana sheria zao na mipaka yao. Tutashughulika katika mambo mengine, miamala mingine iliyozungumzwa, lakini ikija minasaba ya kidini, kila mtu ana mwisho wake.